Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi kile ambacho tunaongelea michezo ambayo imetokea jana mpaka leo, na leo tupo katika studio za Vumbua TV ili kuwaletea habari ambazo zimekuwa za ukweli. Lakini katika habari za leo tunageuza karatasi zetu na kuangalia klabu ya Yanga Sport Club ambayo sasa klabu ya Yanga imeshapoteza pointi 6 kwa ujumla, yani pointi 6 double wamepoteza wakipigwa na Kagera Sugar, wakija kupigwa na Azam Sport Club wakipoteza pointi 6 na magoli 4, wasipata hata goli moja katika mechi mbili. Katika habari hii ni habari ambayo imekuwa ni nzuri sana na habari inayofurahisha sana kwa wapinzani wao Simba Sport Club, lakini huku ni mbaya sana kwa wanayanga. Hata hivi ninavyoongea mimi na kurusha hii habari, wanayanga kisikia hawezi kuendelea kuisikiliza na wataishia njiani au wasibofe kabisa habari hii, maana kichwa cha habari wamekiona tunaiongelea Yanga. Katika habari hii ni habari ambayo inasikitisha sana kwa wana Yanga Sport Club kupoteza pointi 6 kwa adabu, yani kwa mkupuo. Maana pointi 6 ni nyingi sana kwa wapinzani wenu, wakishinda hizo 6 ina maana mna kiporo, yani mna deni kubwa sana. Chukulia Simba walivyoshinda kwa mbao, afu leo wakashinda kwa Alliance, itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga Sport Club kurudisha hicho kisasi. Katika habari hii nimeifurahia sana baada ya kuonekana ya kwamba maisha yamekuwa mabaya sana kwa wanajangwani, kuonekana kwamba wanapoteza michezo kila inayokuja, tena michezo wanapoteza nyumbani. Je, wakienda mikoani itakuwaje? Ndio ugumu huo unakuja Yanga Sport Club. Kocha wao mpya huyu mzungu amekuja na mkosi, baada ya kuingia yeye amekuja huku akiambulia kipigo cha 3-0 na Kagera Sugar, alafu akiambulia kipigo cha magoli haya hapa ambayo ni goli moja na Azam. Ila naweza sema kama mimi nilivyokuwepo uwanjani jana kuicheki Yanga Sport Club, uongo mbaya, jana si Yanga wamecheza mpira kipindi cha kwanza na cha pili chote, ila tuseme goli wamefungwa kwa bahati mbaya. Kama ni kocha amebadilisha kitu fulani kipindi kile wamepigwa na Kagera Sugar, inaonekana kweli kocha huyu, bila kuongelea ushabiki na kwa mimi nayejua mpira, niweza sema wana Yanga subiri mazuri kuhusu huyu kocha, wasio na haraka, maana wameonekana jana wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza mpira wa kasi na spidi na haraka, alafu mpira ulikuwa wa kupendeza. Lakini kibaya kinaonekana kwamba kosa la kimpira, sababu goli waliolifunga lile Azam ni goli lililojifungwa na yule aliyepewa kadi nyekundu wa Yanga Mtoni, alafu vile vile akijifunga kupitia kona ya Yanga, huku Shikalo akikosea mpira kurudisha ukamgonga jamaa na kuingia wavuni. Kwao ni goli ambalo hauwezi kusema sana ni la kiufundi Azam waliofunga, lakini ni bahati mbaya kimchezo, kama Man City jana walivyofungwa na goli, walivyojifunga goli na Crystal Palace jana, Crystal Palace jana walivyokuwa wanacheza jana wakawa 2-2 katika EPL ligi huko Uingereza. Lakini katika habari ya leo kuna mechi kali kati ya Simba pamoja na Alliance, lakini haya tuliyoyaleta leo ni kuhusu mchezaji Makusu kuangaliwa tena na Yanga Sport Club, kuona kwa nini Yanga wamecheza mechi mbili afu wameshindwa kufunga goli hata moja japo wamefungwa, kutokana na kwamba wana Fuadi Butu. Fuadi Butu hiyo ndio anaililia kocha wa Yanga aliyekuja mpya, ndio maana akamrudisha hadi Molinga alivyokuja, lakini baadaye sasa akawa anamtazama Makusu, anasema ni mchezaji wa AS Vita ambaye yeye anamfahamu kuwa kama itawezekana Yanga Sport Club aweze kumsajili huyo Makusu aweze kuingia ndani ya Yanga Sport Club ili aweze kuisaidia safu ya Yanga. Maana sasa hivi Yanga itakuwa sehemu mbaya katika fuadi hila wakiitegemea ni fuadi ambayo inacheza bila kujua wanataka nini. Maana fuadi ni kupachika magoli ila wanachezea tu mpira. Utawarekebisha, huwezi kuwarekebisha katika ukiwa katikati ya ligi, ila katika dirisha kubwa wajitahidi Yanga kutafuta forward sana, forward line, hakuna forward pale. Katika kitu cha hiki usisahau kusubscribe, kulike.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.